Chomoza, a hub of hope.
Kwa upande wangu nimetiwa nguvu kwamba kuna watu wanaona tunachokifanya na wanatambua tunachokifanya, na kwa watu hao kutoka Amerika, sio Tanzania, ni chuo kutoka Amerika ambacho kimegundua nini tunafanya, na kwa upande wangu nimetiwa nguvu kwamba tuendelee kuchapa kazi. Kwanza kwa Watanzania, napenda wajue kuna watu ambao Mungu amewapa neema katika nchi au amewapa vitu vya ziada au wanafanya vitu lakini hatujatambua vipawa vyao, hatujatambua kazi zao. Ni vizuri Watanzania kwa Watanzania kujua kitu mtu anachofanya na kukithamini na kukitia nguvu, sio kukivunja moyo. Na nafikiri tukiwa hivyo kila Mtanzania atainuka, kwa sababu hata aliye asiye na nguvu akitiwa nguvu atapata nguvu. Ishu kubwa ni kwamba ni kutambua, kwa sababu inaitwa uzamivu. Kwa hiyo kutambua kitu ambacho mtu amebobea, amekifanya na kikatambulika, sio tu katika eneo fulani, ni kila mtu. Hata wewe unaweza kuwa na kitu kikubwa ambacho Mungu amekupa ukifanya. Kwa hiyo ni lazima tutambue, ni ile ile issue unayozungumza kwamba Watanzania tujue watu wamebeba nini, na mtu anayefanya kwa bidii atiwe nguvu. Lakini tukivunjwa moyo kama alivyosema mkuu pale, mkuu wa chuo kwamba watu wengi sana badala ya Afrika kutiana nguvu wanavutana chini, na wote mkibaki chini hakuna atakayeinuka. Ndio maana Afrika watu imekuwa ni mtu anainuka anapotea, kwa sababu badala ya kutiwa nguvu anavunjwa moyo na watu wengi. Na ukimvunja moyo mtu mmoja, kwa neno la kumvunja moyo anahitaji maneno mengi na atiwe moyo kwenda juu tena. Kwa hiyo Watanzania, ujumbe wangu, tutiane nguvu, tutafika mbali.
Asante.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Yeah.
Chomoza, a hub of hope.